Ushindi uko kwa Yesu, tusonge mbele. Karibu tarumbeta wakati kwaya ya Umoja Mbeya pale mjini wakipanda jukwani.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Juu ya mwamba huu jenga kanisa. Makofi mengi kwa kwaya ya Umoja. Nuru, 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 Nuru. Makofi mengi kwa kwaya ya Nuru inapanda jukwani. Hebu jipange namna ya kupata vionjo vya kwaya ya Nuru kama ulivyopata vionjo vya kwaya zingine zilizotangulia.
Tazama nimeweka mlango mbele yako. Kila mwenye sikio.
Sasa tuna kwaya mbili tu, alafu baada ya kwaya hizo mbili wote tutasimama tuimbe kusifu, lakini nimkaribishe yule mwimbaji Fredi atuletee wimbo wake wa kwanza, alafu itafuata kwaya ya vijana kutoka Katumba. Ndipo sasa baada ya kwaya hizo kuisha, tutasimama wote tumsifu Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Karibu ndugu yetu Fred, tupatie wimbo wako wa kwanza, alafu baada ya huyu vijana kutoka Katumba, ndipo sasa wote tutasimama. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu, karibu.
Yesu.
Garagaza. Aha. Dhambi inaweza kumgaragaza mtu au kumfurufusania. Sasa sijui lugha gani hiyo sijui. Karibu, karibu mtumishi.
Tuliofanyia mazoezi jana. Hiyo ndio dhambi na furufusania. Dhambi na
Dhambi imekufufurusania, jikufundile. Maana nasema nani aokokawe mjinga pori nkafu ububo. Ulisema nitaokoka kwanza, na sasa dhambi imekuseti. Ulisema ngoja nipange mipango, na sasa dhambi imekupanga. Umebaki kulaumu uliotusema ni wajinga, eti hawana upendo, hawanijali, hawaoni mateso niliyo nayo. Kila mtu anavuna alichopanda, na wewe hayo ndiyo mavuno yako. Usilaumu wengine, umejisababishia mwenyewe. Ujanja wako ndiyo mateso yako, usela wako ndiyo kilio chako. Sasa umegeuza eti najaribiwa, hata hujui Mungu ajaribu wahuni. Tulikupenda sana, lakini dhambi imekupenda zaidi. Tulikupenda, magonjwa yamekupenda zaidi. Tulikupenda, mateso yamekupenda zaidi. Tulikupenda, kaburi linakupenda zaidi wewe.
Shida. Ni kweli umependeza, lakini vidonda vya tumbo na mapulesha. Wendo mweka hazina. Ni kweli cheo kimepanda, lakini usiku kucha unakabwa na tu. Ni kweli duka limejaa, lakini unatamani kujinyonga. Dhambi haitakuacha salama, dhambi itakuminya tu, dhambi iliyokupandisha itakushusha, dhambi iliyokupamba itakuchafua tu. Dhambi, dhambi, dhambi. Mwangalie yule mulisema mrembo, ona sasa Dhambi, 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 ona mdomo unavyonuka, ona mabaka mabaka usoni, ona unavyozidi kuchuja, ona unavyohema kwa tabu. Najua kilichosababisha watu wengi kuishi maisha ya dhambi. Upande mwingine ni hao vijana wahuni ambao wengi wao hujiita kuwa manabii, mitume na wachungaji. Vijana hawa kwa sababu ya njaa zao wamejua wenye dhambi wanataka kufarijiwa. Ndio maana ukienda kwenye makanisa yao, cha kwanza unakutana na lundo la watu. Sasa kaa hapo, sikiliza kinachohubiriwa, utasikia kesho yako ni ya kucheka, kesho yako ni ya raha, kesho yako cheo kinakuja, kesho yako biashara inaongezeka. Na wazazega wenzao utasikia napokea, napokea, napokea. Na hapo hapo akishaona amefurugwa furugwa kichwani kwa sababu ya wenda wazimu, anatega kikapu, yeye anachukua vya macho kwa macho, anawaacha wamepokea hewa. Hatimaye wanakwenda na vimini vyao, hatimaye wanakwenda visuruali vyao. Kwenye simu zao kumejaa meseji za uzinzi. Mwanangu, umetapeliwa, brother, na usomi wako umeibiwa. Hakuna taarifa njema kwa mwenye dhambi, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi. Hata mtu maluke juu bado wewe kesho talia, hata mapepo yatoke bado wewe kesho talia, Mapepo yenyewe mengi, hata wengine washuhudie wewe kesho talia. Shuhuda wenyewe mwingi wa kupanga, Ukipata bado vina upupu, kwa sababu Mungu halisi hawezi kumpa raha mwenye dhambi. Kwa mwenye dhambi kesho atalia, hata atabiriwe mema kesho atalia, hata ombewe na nabii mkuu atalia, avunjiwe laana kesho atalia, anyweshwe maji kesho atalia, apakwe mafuta kesho atalia. Kwa mwenye dhambi kesho ni kilio. Alafu mnaanza kujidai mmeshtuka, mwenye ritoromwe na nabii mwenyewe ameenda kwa Mungu. Au mwingine, why me Lord, why me? Kwani mimi ananikuta mimi tu? Nashanga iliyoleta kilio nyumbani mwako, usilaumu mtu, ni dhambi iliyokuharibia siku, wala sio mtu huyo, ni dhambi iliyokuacha mnyonge, wala sio vyuma vimekaza, ni moyo wako umekaza. Kama iko kwako, basi iko kwa yule yule aliyekufa. Usitafute mchawi, usiue wazee, na wewe utazeeka, na ukiua kwa upanga utakufa kwa huo. Sio Mungu. Mnadanganywa kwamba Mungu amempenda zaidi, na kumbe ni dhambi imempenda zaidi. Yeah. Ni dhambi, ni dhambi, dhambi. Dhambi imekufufurusania, jikufundile.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwaya ya vijana kutoka Katumba basi ije itupe wimbo wao wa kwanza, alafu wote tutasimama na wale waimba praise watapita hapa juu. Vijana kutoka Katumba.
Vijana wao wamependeza, shauri ya nani? Ya Yesu.
Vijana wanafanyaje?
Wanapendeza. Yesu. Twagiraga munjira, jikutagiraga ena ena. Ena ena. Twagiraga munjira.
Sikia maneno ya huku. Wakijenga church. Twende kazi.
Mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe na Bwana. Sasa wengine tumekaa muda mrefu, tusimame. Tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu sisi sote. Wengine hawakuwa kwenye kwaya, walikaa tu kuangalia. Tuimbe sasa wote. Naomba tusimame. Uimbaji wa praise wapita hapa mbele. Ile timu ya maombi iliyopo mahali hapa ipite hapa mbele. Praise, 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 praise.
Tunaomba timu ya maombi kutoka jimbo la Kyela mpita hapa mbele basi. Mtuongezee sifa. Jamani, mko wapi?
Sauti.
Ngasa, mko wapi?
Pandeni hapa, njoo.
Mwenye nazo atazifufua tu.
Njoo, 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 njoo.
Na kwaya ya utukufu pandeni hapa juu. Sio kwaya ya utukufu, kwaya ya nuru nikutaka kusema. Kwaya ya nuru pandeni hapa juu. Nuru wako wapi? Namuona Johannes kwa amesimama tu kama vile anisikii. John,
Haleluya.
lazima tumsifu Mungu wetu, astahili kusifiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa haleluya. K.K.A.M haleluya. Tutamsifu Jehova aliye hai, aliyekupa uzima na afya. Una hema ni kwa neema yake. Haleluya kanisa. Tutamsifu Jehova, uwanja mzima tusimame, tumsifu Jehova aliye hai. Amen. Basi pande wa vyombo ni uwanja wa kwenu sasa. Tunaomba biti Tumsifu.
Yohaniki tusaidie huku, tusaidie kwa Yohaniki. Haya. Yusta panda pambele, kimbia.
Haya, twende namna hiyo, twende namna hiyo, twende twende namna hiyo, twende. Haya, wote mbele namna hiyo, twende. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Ndio Bwana, wewe watosha, wewe unaweza, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Jamani, mliokaa sijui mmekaa wapi? Yaani kama nikae kama nyinyi. Siamini. Kabisa. Wewe ni Bwana.
Bwana, Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Yusta.
Yesu ni bebe, ni bebe. Yesu ni bebe, ni bebe. Yesu ni bebe. Kule mbinguni, kule kwa Baba, kule mbinguni, kule kwa Baba. Ni nani aliye vinanda? Ni nani aliye vinanda? Kule kwa Baba, kule mbinguni. Ni nani aliye vinanda? Ni nani aliye vinanda? Yesu ni bebe, ni bebe. Baba ni bebe, ni bebe. Kule kwa Baba, kule mbinguni, kule kwa Baba, kule mbinguni. Ni nani aliye vinanda? Ni nani aliye vinanda? Kule kwa Baba, kule mbinguni. Ongeza kigelegele kwa Bwana. Mpaka chini, mpaka chini, shuka chini.
Asifiwe. Kanisa, haleluya. Tunaenda kuabudu sasa, tunaenda kuabudu, tunamwazimisha Jehova wetu aliye hai. Tunapenda kuabudu. Hebu maanisha rohoni, mwabudu kiroho na kweli. Acha mzaha, acha mzaha, mwazimishe Mungu hapo ulipo. Tulia kwenye uwepo wa Jehova aliye hai. Kanisa, haleluya. Amen. Wana wa Mungu, haleluya. Amen. Basi kaa kuchukua silaha za Bwana sasa majira haya, kateke uwanja, teka hali ya hewa ya mahali hapa. Haleluya. Basi tunaomba biti ya kuabudu, tumwabudu Mungu aliye hai. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, ndio, nawe, nawe, nataka kusema nawe, nawe, Bwana. Baba, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka tuseme na wewe, nawe, nataka kusema nawe, Baba, nataka kunena nawe, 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 nataka kunena nawe, na wewe Bwana, ndiyo Bwana, sema na sisi majira kama haya, sema na sisi Bwana. Elishadai, Baba ulisema na Elia, ukasema na Musa, sasa Bwana leo hii na wewe Bwana nataka kusema na wewe, nawe, Basi mwambie Jehova, mwambie Mungu kwenye viwanja hivi, mwambie mtakatifu aliye hai kwenye viwanja hivi, mwambie Mungu sasa kwa ulimi wako na mdomo wako, mwambie Jehova sasa mahali hapa tamalaki, mwambie Yesu mahali hapa shuke, mwambie Yesu sasa kwa kinywa chako, mwambie Jehova aliye hai.
Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakuinua wewe peke yako mwamba wa uzima, tukakuinua peke yako Baba uliye mwema sana katikati ya muda huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba ukatamalaki wewe peke yako Jehova kati ya mkutano huu Bwana, tamalaki wewe peke yako mwenye nguvu. Inua Bwana, inua Bwana, maana tazama neno lako linasema wako watu wamefungwa na nguvu za adui, wamefungwa kwenye magereza ya kuzimu. Baba, tazama katikati ya mchana huu Bwana, kila vifungo vilivyoshikilia watu, kila vifungo vilivyowafunga watu kwenye magereza, Baba, tunaomba nguvu yako na uweza wako katikati ya mchana huu Bwana, ukatamalaki wewe mahali hapa Bwana, ukatamalaki katikati ya kundi hili Bwana. Umetukusanya watoto wako, umetukusanya watoto wako mahali hapa. Unalo jambo juu ya Ndaga, unalo jambo juu ya mji huu Bwana. Baba, mji huu ukajue ya kwamba uko Bwana unayeokoa. Daudi akasema na leo Baba, na ijulikane leo dunia nzima uko Mungu
Riko sakaramba, wewe peke yako uliye kisima cha maji ya uzima. Mahali hapa tunakutaka wewe, wewe aliyesema tukutake na nguvu zako zote, katika jina la Yesu. Neno lako kalitume likapate kujenga, likapate kuokoa, likapate kurejesha kile kilichotekwa. Yesu, umetutia mafuta ili Bwana tuwahubirie habari njema, ikiwa ni majira, ikiwa ni wakati wa kuhubiri habari.
Simba wa kabila la Yuda, tunakutaka wewe uliyesema tukutake na nguvu zako zote. Baba, tunakutaka wakati ambao neno lako litatumwa, neno lako litahubiriwa, ila mwenye pumzi na amukoka yanalaide ayutesemiodaga yuderetionapai yulakashonolaide ayuteria masaida rodifarianda rikosaika rikasi Jesus with my Jesus ayuderia masaika ringa maikova. Haiwezekani Baba jambo lolote bila wewe. Wewe ukiruhusu jambo Baba litawezekana, si kama vile tutakavyo, bali Roho atakavyo. Wewe uliyetuajiri, wewe uliyetutuma mahali hapa, hatujaja kwa ajili ya kucheza ili tuonekane, ili Baba watuone, bali kwa kazi Baba uliotuamuru. Yesu rikasaka rekesekeria robosaka rekesekeria, iko roho wako majeshi, iko fitina, iko mamlaka, uko farume, lakini umetupa Baba kuyatisha yote katika neno lako. Umesema, angalia, nimewaweka leo juu ya ufalme na juu ya mataifa, kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza kila kilicho chochote cha shetani. Bwana ninaking'oa, Bwana ninakibomoa madhabahu na jina lolote katika Torati umesema tulifutilie mbali. Yesu, linalozuia watu wako wasielewe neno lako, nafuta huyo kwenye ulimwengu wa roho, nafuta hilo jina kwenye ulimwengu wa mwili, nafuta itai peri. Jesus my God.
Yesu, neema yako itatawala ndugu zako za
Maji yaliyotoka humo unisafi na unifa ya mshindi, unifanya ya mshindi wa kazi zote. Tusimame. Sitimizi sheria unijapo fanya bidii nikiri yana kudhi hayaishi makosa, ndiwe uokoa, ndiwe uokoa. Basi kama ilivyo desturi na nia yetu, lazima tuende kwenye ungamo la dhambi kwa pamoja. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, lile ungamo la kwanza tukisema: Mungu Mwenyezi,
Baba wa rehema,
mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa Roho yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ngamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka moyo wote msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, basi kwa nguvu la kimungu na kwa agizo lake Bwana Yesu Kristo anatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake na rehema zake ametusamehe sisi sote dhambi zetu zote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa.
Jambo hili limelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Tuungane Wakristo wote ulimwenguni kukiri imani yetu ya Kristo, ile imani ya mitume, tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Ameni. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Naomba tuketi tunapotoa sadaka zetu. Tumwalike tena Fredi. Fredi yuko wapi? Fredi, Fredi, Fredi. Fredi amekimbia. Aha, ule wimbo ule ule ule. Dhambi imefanya nini? Aya, asante. Wazee wa kanisa, vyombo tuwekeni hapa.
Chini. Chini.
Uweke kiti hapo au uzungushe tu, sijui utachokiona kipi rahisi kwako.
Dhambi imekufufurusania, jikufundile. Maana nasema nani aokokawe mjinga tori nkafu bububo. Ona dunia ilivyokugeuka sasa. Patie kimoge. Cheza na mchungaji wako, cheza na dini yako. Ukichezea dhambi umechezea moto. Ona ulivyonyunyuka nywele sasa. Ona unavyokutana vidole kila siku. Ulisema nitaokoka kwanza, na sasa dhambi imekuseti. Ulisema ngoja nipange mipango, na sasa dhambi imekupanga. Umebaki kulaumu uliotusema ni wajinga, eti hawana upendo, hawanijali, hawaoni mateso niliyo nayo. Kila mtu anavuna alichopanda, na wewe hayo ndiyo mavuno yako. Usilaumu wengine, umejisababishia mwenyewe. Ujanja wako ndiyo mateso yako, usela wako ndiyo kilio chako. Sasa umegeuza eti najaribiwa, hujui Mungu ajaribu wahuni. Tulikupenda sana, lakini dhambi imekupenda zaidi. Tulikupenda, magonjwa yamekupenda zaidi. Tulikupenda, mateso yamekupenda zaidi. Tulikupenda, kaburi linakupenda zaidi wewe.
Wengi wao ni maisha ya dhambi, upande mwingine hawa vijana wahuni. Na makulesha wendo mweka hazina, kweli cheo kimepanda, lakini usiku kucha unakabwa. Ni kweli duka limejaa, lakini unatamani kujinyonga. Dhambi haitakuacha salama, dhambi itakumia tu, dhambi iliyokupandisha itakushusha, dhambi iliyokupamba itakuchafua tu. Dhambi, dhambi, dhambi. Mwangalie yule mulisema mrembo, ona sasa. Ona mdomo unavyonuka kwa sababu ya dhambi. Ona mabaka mabaka uso kwa sababu ya dhambi. Ona unavyozidi kuchuja kwa sababu ya dhambi. Ona unavyohema kwa taabu ya dhambi. Najua kilichosababisha watu wengi kuishi maisha ya dhambi, upande mwingine ni hao vijana wahuni ambao wengi wao hujiita kuwa manabii, mitume na wachungaji. Vijana kwa sababu ya njaa zao wamejua wenye dhambi wanataka kufarijiwa. Ndio maana ukienda kwenye makanisa yao, cha kwanza unakutana na lundo la watu. Sasa kaa hapo, sikiliza kinachohubiriwa, utasikia kesho yako ni ya kucheka, kesho yako ni ya raha, kesho yako cheo kinakuja, kesho yako biashara inaongezeka. Na mazazega wenzao unasikia napokea, napokea, napokea. Na hapo kwa kishaona amevurugwa vurugwa kichwani kwa sababu ya mwenda wazimu, anateka kikapu, yeye anachukua vya macho kwa macho, anawacha amepokea hewa. Hatimaye wanakwenda na vimini vyao, hatimaye wanakwenda visuruali vyao, kwenye simu zao kumejaa meseji za uzinzi. Mwanangu, umetapeliwa, dada na usomi wako umeibiwa. Hakuna taarifa njema kwa mwenye dhambi, hakuna kesho nzuri kwa mwenye dhambi. Hata mtu maluke juu bado wewe kesho utalia, hata mapepo yatoke bado wewe kesho utalia. Mapepo yenyewe mengi, hata wengine washuhudie wewe kesho utalia. Wenyewe mwingi wa kupanda, ukipanda bado vina upupu, kwa sababu Mungu halisi hawezi kumpa raha mwenye dhambi. Kwa mwenye dhambi kesho atalia, hata atabiriwe mema kesho atalia, hata ombewe na nabii mkuu atalia, avunjiwe laana kesho atalia, anyweshwe maji kesho atalia, apakwe mafuta kesho atalia. Kwa mwenye dhambi kesho ni kilio. Alafu mnaanza kujidai mmeshtuka, mwenye ritoromwe na nabii mwenyewe ameenda kwa Mungu au mwingine, why me Lord, why me? Kwani mimi ananikuta mimi tu? Nashangaa iliyoleta kilio nyumbani mwako sio mtu, ni dhambi iliyokuharibia siku, wala sio mtu huyo, ni dhambi iliyokuacha mnyonge, wala sio vyuma vimekaza, ni moyo wako umekaza. Kama iko kwako, basi iko kwa yule yule aliyekufa. Usitafute mchawi, usiwe Kufufusania jikufundile, maana nasema nani aokokawe mjinga pori nkafu bububo.
Barikiwe sana kweli. Amina. Asante. Njoo chukua nyingine huko. Mwakiro. Fika ukafukiwa ukachukua pale mtao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Njoo chukue, njoo.
Makofi mengi kwa huyo aliyetoka kuimba hapo.
Unakula ni kitimoto huko. Unakula.
Baba Askofu, mimi kama mkuu wa jimbo hili nitatambulisha wachache, alafu nipe nafasi katibu mkuu aweze kumalizia matangazo mengine ya kidayosisi.
Usiondoke Fred.
Kwanza ni washukuru Wakristo wote mliofika kwenye ibada hii ya uzinduzi wa parishi yetu ya Ndaga ya Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, lakini kipekee wale ambao wamefika kwenye parishi hii tangu Jumatano kwa ajili ya mikutano ya Injili na semina ya ndani.
Sawa.
Tunaamini Mungu ametenda kile ambacho alikikusudia kwa ajili ya ufunguzi huu Jumatano ulipoanza mkutano wa Injili, lakini pia na uinjilisti mbalimbali. Sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha Wakristo wote wa jimbo hili la Mbeya. Popote pale mlipo msimame tuweze kuwapokea.
Wewe subiri ile iko pale.
Wakristo wote wa jimbo la msimame hapo mlipo tuweze kuwapokea. Asante. Makofi mengi kwao. Kabla mjakaa, simameni niwapokee. Makofi mengi kwao. Asante. Kwaya zote za jimbo hili la Mbeya, nimeziona kwaya ya Umoja pale kutoka Mbeya, kwaya ya Ndaga wenyeji, kwaya kutoka kule Katumba. Naomba msimame tuweze kuwapokea. Asante sana. Makofi mengi kwao wapendwa. Pia niweze kuwakaribisha wachungaji na kuwatambulisha mbele yenu wachungaji wa jimbo hili. Naomba msimame. Asante. Sasa nitawapa ili waweze kujitambulisha kwenu majina yao. Karibu.
Mchungaji Andambike Emmanuel Mwakilopa, Mbeya mjini.
Mchungaji Juma Ngomile kutoka Iyunga.
Mwakipopota parishi ya Ndaga. Imani Popota parishi ya Mbigili kule jimbo la Mwakaleli.
Isakwisa Mwambungu, mchungaji parishi ya Songwe Viwandani.
Usoi Mwaihojo, elimu ya Kikristo, Misioni Bethania. Nelson Mlungu, parishi ya Isanga.
Stephen Mkuya Mbelangani Mwangungulu, parishi ya Katumba. Robert Musa, parishi ya Rwanda.
Na mwingine huyu anayechukua picha hapa naye ni mchungaji kutoka parishi ya Rwanda, makao makuu ya dayosisi yetu. Basi tuwapokee kwa makofi mengi mengi wachungaji wetu. Baada ya kusema haya, nikaribishe katibu mkuu aweze kutambulisha wale ambao nisingeweza kuwatambulisha mbele yenu. Karibu katibu mkuu. Kuna makatibu wetu wa parishi hapa sikuweza kuwatambulisha. Nimenawaona katibu wa parishi ya Mbalizi, naomba usimame. Katibu parishi ya Iwambi, namuona katibu pia wa parishi hii asimame, Tito pale. Makofi mengi kwao, tuwapokee. Asante sana watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya, haleluya.
Sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Baba ametupa kibali ni kwa neema tu, na katika ibada hii ya leo ambayo tulianza na tendo la uzinduzi wa parishi yetu ya Ndaga, na tendo hilo likiongozwa na Baba Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali akisaidiana na wachungaji waliotoka pande zote ndani ya dayosisi yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Baba Askofu, tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzinduzi uliofanyika. Nipende kuwatambulisha wale ambao hawajatambulishwa na kiongozi wetu wa ibada ambaye pia ndiye mkuu wetu wa jimbo la Mbeya, Mchungaji George Mwakanyamale. Naamini kwamba tayari tumeshamfahamu. Lakini pia yupo mkuu wa jimbo la Kyela anaitwa Mchungaji Baraka Sanga. Naomba mchungaji usalimie. Asante. Katika ibada hii pia tunaye mama askofu. Naomba mama askofu uweze kusalimia. Pia kwa wale ambao wanafika kwa mara ya kwanza leo, tunaye ndugu yetu mwinjilisti Boniface Laiza kutoka Arusha ambaye amehudumu katika mkutano. Hata jana amefanya mkutano mahali hapa. Naomba ndugu yetu Laiza uweze kusimama. Asante sana, tunakushukuru. Na ndiye atakayetulisha neno la leo. Kwa hiyo tujiandae kupokea chakula cha kiroho. Tunaye mtunza hazina wa diocese ndugu yetu Christopher Mwankenja. Asante Mwankenja. Tunaye mwanamuziki ambaye alishatupa taarifa kwamba tutakuwa na tamasha la uimbaji. Naomba Frank tena ukumbushe mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naitwa Frank Steven Nzali, mratibu wa muziki Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Mnipigieni makofi basi na mimi. Tarehe 19 mwezi wa 10 tutakuwa pale Ipinda, waimbaji. Twende tukaimbe tukajihoboe pale. Waimbaji wote mnakaribishwa pale Ipinda tarehe 19 mwezi wa 10. Na nimepata taarifa kwamba Dar es Salaam watakuwepo, Iringa watakuwepo na majimbo mengine, wote tutakuwepo pale kwa ajili ya kumsifu Mungu. Karibuni sana. Amen.
Asante Frank Nzali, kiongozi wetu wa muziki ndani ya diocese. Kwa hiyo tujiandae siku hiyo kwenda kupokea mahubiri kwa njia ya uimbaji. Na Mungu awabariki sana waimbaji wote. Wapo pia wajumbe wa halmashauri kuu yetu ya Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Nimemwona ndugu yetu Simon Mwabulanga. Asante. Pia mwimbaji wa kwaya ya Tumwimbilie Geuta, nimemwona dada yetu Sakanyaga. Asante, ni mjumbe anatokea parishi ya Mahanji. Nimemwona hapa Meli, lakini sasa huyu Meli anao la mbilini pila mwangu pili sijui. Ehe, Meli pia yote ya kwake. Asante, yeye ni mjumbe anatokea parishi hii ya Ndaga mahali ambapo tupo. Nawashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu ambao kila wakati huwa mnashiriki haya matukio. Tunao mama wachungaji, nimemwona mama Chaula hapa, pia mwana maombi. Asante, Mungu akubariki sana. Na mwingine mama Mwakipopota amekalia wapi? Aha, ubariki mama, asante sana, ninakushukuru. Lakini mama Chaula, hebu usimame. Huyu mama baba askofu, kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yake kwa ajili ya kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki. Jambo la pekee kabisa. Katika matukio mengi huyu mama namuona, lakini katika kesi kule Kyela tunazoendelea nazo huyu mama hakosi.
Hata pale shahidi alipopata shida wakati wa kutoa ushahidi, ugonjwa uliibuka ghafla, huyu mama alishiriki kufanya maombi pamoja na wengine na hatimaye alipelekwa hospitali. Kwa hiyo mimi nakushukuru na Mungu akubariki sana kwa huduma ambayo unaendelea kuitoa ndani ya kanisa. Asante sana. Kabla sijawataja wachungaji wengine, lakini pia Baba Askofu ni muinue hapa na kumleta Edgar. Na kuomba ndugu Edgar uje, hukujua nataka kusema nini, lakini nikuombe tu uje mahali hapa. Edgar hana wadhifa wowote katika kanisa, lakini Edgar huyu anayo matukio kwa njia ya kamera yake ya kuanzia mwaka wa 2021. Ametunza matukio. Sasa nimemsimamisha hapa. Sisi tunaofikiri katika parishi zetu kuwa na vyanzo vya mapato, basi tengenezeni kalenda ya mwaka wa 2025 itakaoambatana na matukio ya kanisa, na matukio ya kanisa hayo utamuona ndugu Edgar, mtazungumza. Lakini utakapofika wakati wa kuandika historia ya kanisa, Baba Askofu, Edgar ni library, ni archive. Kuna matukio kule yanaishi kule, waliosema uongo yako kule, waliosema ukweli yako kule. Vyombo vya habari havisemi uongo. Ulichosema ndicho kinachoonekana na ndicho kitakachosikika. Kwa Edgar, usije ukafuta, tafadhali. Ubarikiwe na Bwana. Lakini pia usiache kufuatana nasi katika matukio mbalimbali. Ukisikia Baba Askofu anaenda Ikombe mwezi wa 10, ufike Ikombe kule ukachukue matukio. Haleluya. Kwaya ambazo zipo kutokea nje ya jimbo letu la Mbeya, kuna kwaya ya Utukufu toka Mlowo. Naomba pale mlipo msimame na kupunga. Asante sana wana Mlowo kwa upendo wenu na kujitoa kwenu. Ipo kwaya pia ya kutoka huko Mlowo, kwaya ya Nuru. Naomba pale walipo wasimame. Asante wana Nuru, Mungu aendelee kuwabariki katika utumishi wenu. Lakini nikiwa kule Ndwanga nilisahau kwaya moja ya matarumbeta. Sasa naomba matarumbeta msimame, mpulize matarumbeta yenu hapo. Asante sana. Nafuta lile nililofanya kule Ndwanga la kuwasahau. Mungu awabariki sana. Tunao wainjilisti waliopo toka pande zote ndani ya dayosisi yetu, mahali pale walipo wasimame wainjilisti, wapunge mikono. Wainjilisti wote. Haya, asante. Tunaye katibu wa parishi ya Mahanji, pia ni mjumbe, naomba punge mkono. Asante. Tunao sasa wachungaji kutoka jimbo la Kyela, tunaye mchungaji Keta. Asante sana mchungaji. Tunaye mchungaji Mwaijumba kutoka parish ya Makuju. Asante sana mchungaji. Tuna mchungaji Matayo Mwansasu toka parish ya Mlowo kule jimbo la Songwe. Asante. Hawa ni baadhi ya wachungaji tulioshirikiana pamoja nao, ni pamoja na wale wote waliotambulishwa na mkuu wa jimbo letu la Mbeya. Ninawashukuru na kipekee niipongeze sana parish ya Ndaga kwa maandalizi yote na kazi zote ambazo mnazifanya. Mmekukuruka tangia 2020 2022 mmeendelea kusimama. Mimi niseme nyinyi ni matajiri wa imani na Mungu awabariki sana. Asante Baba Askofu. Karibu.
Kanisa la Mungu, Bwana apewe sifa. Naomba tupungene mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hatukuona upande ukupe.
Hema limeondolewa. Naona mic haifanyi kazi.
Kuna waya wametikisa.
Kuna waya wametikisa. Naona mic hamna.
Wape tarumbeta.
Ni umeme umekatika. Basi naomba niongee kwa kutumia sauti ya kawaida. Kanisa la Mungu, Bwana pewe sifa. Haleluya kanisa, haleluya, haleluya. Hebu tusimame tupungane mikono, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Sijaona hapa katikati, tusimame tupungane mikono. Sijaona kule akina Yohani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Amina. Pendwa katibu mkuu, wakuu wa majimbo na wapendwa wachungaji wenzangu, na kipekee sana ndugu yetu Boniface Laiza ambaye unahudumia mkutano huu. Nichukue nafasi tena kumshukuru Mungu sana sana kwa upendo wake aliyetupa kibali kwamba siku hii ya leo tuweze kuwepo mahali hapa tukimtukuza Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana pewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie lile ambalo katibu mkuu amelisema, kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya ndugu zetu washarika wa parish ya Ndaga wakiongozwa na Jemedari Mwakipopota, lakini pia bila kumsahau ambaye amebeba mkoba mpaka dakika ya mwisho, ndugu yetu mchungaji Keta ambaye pia ameshiriki kwa sehemu kubwa sana maandalizi haya. Mbarikiwe na Bwana kwa ajili ya maandalizi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa mkutano Ndaga, hongereni kwa mkutano. Bwana asifiwe. Kwaya kutoka Mlowo, utukufu na nuru, asante kwa kuhudumia mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kwaya kutoka Mlowo, si amekwenda kula viazi. Kwaya kutoka Mlowo, nuru na utukufu. Na pungeni mikono pale mlipo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwaya wenyeji, kwaya Makedonia, Bwana pewe sifa. Kwaya Tumemrege Untwa pale mlipo, punga mikono. Bwana asifiwe. Tumemrege Untwa ni wazee watupu, hata wasimami. Tumemrege Untwa, tumekuwa wazee namna hii, hebu simsimame niwaone. Bwana asifiwe. Kwaya umoja kutoka Mbeya mjini wameenda wapi? Kuja chai. Bwana asifiwe. Kwaya ipi sijaisema? Kwaya vijana kutoka Katumba wapo? Mbarikiwe. Asanteni sana ndugu zangu. Leo kuzindua parish hii ya Ndaga ni ishara ambayo tumemuomba Roho Mtakatifu awaambie wakazi wa eneo hili kwamba KKAM ipo Ndaga ikimtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Niwapongeze kwa maandalizi yote, niwapongeze kwa ajili ya uinjilisti. Jana nimeambia kwamba watu 21 walibatizwa. Mbarikiwe sana Bwana Yesu. Asanteni sana kwa maandalizi yote. Mama Chambua, Mama Mwangupili, Mama Chaula, Mama Enea, Mama nani mwingine, na wengine wote, Baba Chaula, Mwagito, nani mwingine, Chambua, Tito, Mwakipopota na wengine wote usharikani. Pokee shukrani zangu kwa Mungu. Asante kwa ajili ya maombi yote. Bwana asifiwe. Nimalizia kusema ndugu zangu lile ambalo nimelisema Ndwanga tulipokuwa tunazindua kwamba pamoja na mambo mengine ya baraka kwa kanisa letu, lakini mwakani tutakuwa na mkutano mkubwa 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 mwezi wa 8 ambapo tutapokea wageni 1000 kutoka nje ya nchi. Wageni 1000 mwakani tutapokea pale Mbeya. Utakuwa ni mkutano mkuu wa Injili wa dayosisi nzima. Ninawaambia hivi ili tuendelee kuombea mvua hii ya baraka ambayo Mungu wetu amekusudia kutupatia mwakani. Shetani asiingilie katikati, Tukashindwa kuifanikishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale watakaoombea mkutano huu nawaonyeshe mikono juu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu zetu wa Ndaga. Wamepita safari ndefu mno. Kuna kipindi walijiongoza peke yao. Kuna kipindi tuliona kama wanataka kupotea kwenye ramani. Lakini asante Mungu kwa neema yake, sasa wanaonekana vizuri katika ramani ya dayosisi yetu. Nikuombe mkuu wa jimbo kuwa karibu na parishi ya Ndaga. Niwaombe wachungaji wa jimbo la Mbeya kuwa karibu na parishi ya Ndaga. Ndaga pakisimama, Kiwira patasimama. Ndaga wakisimama, Katumba patasimama. Ndaga wakasimama vile vile, ndugu zangu, hata Mbigili na kule Kandete kutasimama vile vile. Bwana asifiwe. Basi ndugu zangu, mbarikiwe na Bwana Yesu. Tunawapenda na ndio maana tumekuja kuungana nanyi siku hii ya leo. Punga mkono kwa Bwana Yesu. Asanteni sana. Amen. Asante katibu mkuu. Tunakwenda kuendelea na tukio lingine. Tusimame sasa tumwabudu Mungu. Naomba tusimame tumwabudu Mungu tukijiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Wale ndugu zetu wana maombi na wana praise, naomba mpande hapa juu mbele, kimbieni. Na wenyeji kwaya Makedonia, naomba mpande hapa mbele juu. Yule dada aliyetongozea hapa, wana maombi mko wapi jamani? Mbona mmechoka? Na kwaya ya utukufu kutoka Mloo, naomba kimbieni hapa. Yusta iko wapi? Yusta amesepa wapi? Yusta, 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 Yusta. Simuoni Kaduma, si ameenda wapi? Yusta iko wapi? Haya dada, njoo chukue mic utuongoze tena wimbo wa kuabudu.
Mike ile pale.
Na nyingine hii hapa. Asante.
Haleluya. Tumwabudu Mungu wetu aliye hai. Unaweza ukainua mkono wako ishara ya kwamba Yesu tuko hapa. Haleluya. Haleluya. Wewe ni Bwana. Na kuabudu Bwana peke yako ni wewe. Haleluya. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu, Yesu wastahili, Ee Bwana, sifa za moyo wangu na kuabudu, Yesu uliniumba
Yako mahali ulipo, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru mchana wa leo umenipa neema ya kuisogelea madhabahu yako. Ninakuomba useme nami, sema na maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kila chochote ambacho adui amekiachilia ili kuzuia uwepo wako kwenye maisha yangu, ninaikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba ukaguse maisha yangu, ukaseme na maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, niko tayari useme nami, niko tayari kujifunza kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wote tuseme amen, wote tuseme amen. Sema amen.